Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tukae. Mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123(3) A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kutoa taarifa kuwa bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Hivyo naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Wanaafrika waseme ndio. Wasiafrika waseme sio. Wale Afrika wameshinda. Mheshimiwa Bunge, kwanza nichukue nafasi kukupongeza Mheshimiwa Waziri na manaibu wako wawili, Katibu Mkuu Profesa Riziki, manaibu katibu mkuu, watendaji wengine TARURA na wengine wote wa TAMISEMI. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana na mnaonyesha upendo kati ya teamwork ambayo mnaifanya. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kazi nzuri, muendelee kutimiza ahadi mlizoziweka na muendelee kusimamia maendeleo ambayo taifa hili linahitaji sana. Sasa juzi Mheshimiwa Spika alitoa pongezi nyingi sana kwa rais wetu kuhusu filamu ya uzinduzi wa Royal Tour. Nampongeza sana Mheshimiwa Spika kwa kauli yake kulizungumzia humu ndani, na kwa maana hiyo Mheshimiwa Spika kwa toa agizo kwetu wote, kwa hili si swala la serikali peke yake, ni letu wote kuitangaza nchi yetu. Rais ameshalivalia njuga, sasa watu wa foreign, clip hii muipeleke kwenye mabalozi wote na wao waanze kuzisambaza kwenye YouTube, kwenye Instagram, na wala haikosti chochote wala haina gharama, ni bure kabisa. Sasa Mheshimiwa Tendega alitoa hoja yake na ruling iliyotoa mimi was the proper ruling ya kumsaidia Mheshimiwa Tendega likajadiliwe kwenye kamati ya bajeti, na pale ndipo maamuzi yanatolewa kuiongoza serikali. Lakini Mheshimiwa Halima ukasimama ukataka kupingana na ruling yangu, na nikakwambia soma kanuni ya 82 ambayo inasema mamlaka ya spika kusimamia utaratibu. Spika atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kuwa utaratibu bora unafuatwa bungeni na uamuzi wa spika kuhusu jambo lolote la utaratibu utakuwa ni wa mwisho. Sasa wewe unataka kwenda kwenye VAR, ndio ushakuonyesha VAR nasema nini hapa. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Na naibu spika Musa Hassan Zungu.
Ndio amehitimisha kikao cha tisa cha mkutano wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho kwa kauli moja kimepitisha kifungu hadi kifungu makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais.